Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wahdahu wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'du. Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Kama mlivyoona waliotajwa washindani takriban 20 na bado wengine wanne. Jambo hili litakuwa kesho kutwa inshallah katika uwanja wa Taifa mdogo, na pale watakutana watu zaidi ya 50,000. Uwanja ule unachukua watu 60,000 watakuwa pale. 60,000 uwanja mkubwa, ule mdogo kidogo, lakini watu watakuwa wengi sana na mpaka nje. Kitachowaleta pale si chochote isipokuwa ni kitabu cha Mwenyezi Mungu Jalla Waala. Na Muislamu usikubali maisha kuwa mtazamaji, jitahidi na wewe kuwa ni mwenye kushiriki, kwa sababu siku ya Kiyama, katika hadithi sahihi Mtume amesema atanadia mwenye kunadi siku ya Kiyama, liyaqum ahlullahi wa khassatu, wasimame jamani katika hisabu, wasimame watolewe watu maalum, wale watu wa Mwenyezi Mungu waliowachagua. Malaika watauliza man hum, ni nani, watu gani hao? Kisha patajibiwa ahlul Quran, watu wa Quran, hum ahlullahi wa khassatuhu, hao ndio watu wa Mwenyezi Mungu na ndio elite team yake, watu ambao Allah amewachagua. Katika judgment, yani katika kuwahukumu watu kama hawa, kila mshindani anakuwa na maksi 50 ni 100, anapewa akiingia hapa na maksi 100. Kila anapokosea anakatwa maksi. Kwa mfano katika maksi 100 hizi kuna maksi 60 takriban upande wa hifdhi, kwa sababu ni mashindano ya hifdhi, na kuna maksi 35 upande wa ahkami tajwid, na kuna maksi 5 upande wa sauti. Katika hizi kuna nyingine al-ada, namna gani mtoto anaposoma ile, anasoma namna gani na athiri jumhur, namna gani amekaa, khushui yake, sauti yake inakwendaje, naghma yake, mahadhi yake, katikati anabadilisha, anakwenda na harawandi, anakwenda haya yote na huandi yanaangaliwa haya yote. Sio mujarrad kwamba mtu kasoma hajakosea anapigiwa makofi kapata. Hapana kitu kama hicho. Kuna mambo mengi sana. Kwa hiyo muhimu sana katika hifdhi ndio mambo, ndio mara nyingi kijana anagongewa akikosea, kwa sababu kila mtu anajua kakosea anagongewa. Lakini kuna masail mengi kama nilivyosema katika upande wa ahkami na upande wa namna gani ya matamshi, upande wa ahkami tajwid, ahkamu raati, ahkamu lam, ahkamu almsak tajwid, ahkamu almushaddada, kuna nyingi, ahkamu almudud, zote zinaangaliwa. Sio kile aliyehifadhi tu atapata, kwa sababu wote waliokuja hapa wamehifadhi msafu mzima, na huko wanakotoka wameshindana na wameshinda, wakachaguliwa kuja hapa kurepresent, kuja kuziwakilisha nchi zao. Kwa hiyo kila mmoja katika wao ni mshindi hapo alipo, kashashinda na ana zawadi kapewa. Lakini sasa wanakuja katika fainali ya kukutana na washindi wenzao. Hapa sasa ndipo panapoangaliwa nani anateleza, kwa sababu katika mashindano ya Qur'ani mara nyingi kunakuwa hakuna mtu ambaye kakosea, hakuna kabisa, hakuna aliyekosea, lakini yupo aliyeteleza, kateleza katika ra, katika jim. Maana kuna jim na kuna im tofauti. Kuna pahala unataka usome jim, pahala usome jim tofauti. Kuna pahala unataka usome dha, pahala dha, pahala za, tofauti. Kwa hiyo hii ndo kazi ya majaji wanaoangalia pale. Sio lazima mtu kwamba akosee aya, hapana. Wanaweza wote wakapata msafu mzima wakawa wamesoma vizuri, lakini je, makhariji alhuruf zinakwendaje? Madda zinakwendaje? Kuna madda inavutwa haraka 6, haipunguziki hata siku moja. Ukipunguza umekosea. Mtoto mfano akisema alhaqa haraka 6, akipunguza hapa ikiwa 5 tu kakosea, anakatwa maksi. Kuna nyingine haraka 4, nyingine haraka 2. Zote hizi zinaangaliwa kwa ukaribu, na ndio maana unakuta mtu kasoma vizuri mpaka mwisho, lakini ana makosa mengi kakatwa, halafu anaambiwa huyu hajapita. Watu wanashangaa. Watu wengi wanadhania ule usomaji mzuri wa sauti ndo kushinda. Hapana, sauti maksi 5 tu, sauti maksi 5 tu, sehemu ndogo sana sauti, kwa sababu ni mashindano ya hifdhi, sio mashindano ya tajwidi. Ya tajwidi tulikuwa nayo na imemalizika. Sasa kuna mashindano ya hifdhi. Hifdhi yake ikoje? Qiraa yake ikoje? Ni namna gani anavyotamka herufi, pronunciation zake, namna gani kisomo chake kinavyoathiri hadhira. Kuna mtu anaposoma unatamani asimalize. Siku moja Bwana Mtume sallam, Bwana Mtume Alipita katika viwanja vya mji wa Madina, akapita katika nyumba ya mmoja katika masahaba zake akiitwa Abu Musa al-Ash'ari radhiallahu anhu. Mtume katika dirisha akasikiliza, akasikia, akusikiliza, kasikia Qur'an nasoma ndani. Leo katika kupita katika majumba yetu nasikia nyimbo za Rusha Roho na Bongo Flava. Haikuwa hivyo Madina. Akasikia Qur'an nasoma. Mtume akashindwa kuendelea na safari yake, akakaa anasikiliza Qur'an ile. Alafu akamaliza kanda zake. Asubuhi sasa akaja kumwambia Abu Musa, jana nimesikia kwa hakika unasoma Qur'ani. Akamwambia laqad utita mizmara min mizmari Daud. Yani Abu Musa, umekuwa kama umepewa tarumbeta la kubembeleza mtu mpaka alale katika matarumbeta Nabii Daudi. Abu Musa akasema mimi? Akamwambia naam. Wa kaifa, imekuwaje? Akasema nimekusikia jana, nimepita nyumbani kwako dirishani nikasikia namna gani unasoma Qur'ani. Abu Musa akamwambia wallahi kama ningejua kwamba wewe bwana mtume unasikiliza, sasa hapo ndo ningeleta sauti yangu ya ndani kabisa ambayo mwenyewe ungependa. Lakini sasa pale ingekuwa hata anamsikilizisha mtume ingekuwa si hivi. Idhan almuhimu ni kwamba tunakumbushana kwamba kesho inshallah, kesho kutwa tutakuwa pale uwanja wa Taifa, na tuna mtu mkubwa sana, Dr. Walid Al-Munis ni mtu mkubwa sana ulimwenguni. Ukizungumza Ahlul Quran ulimwenguni huwezi kumzungumza bila kumtaja, na ndio maana yeye ni mkuu wa chuo, Dean of University ya Marekani. Sio mtu mdogo, mtu mkubwa kabisa, ni miongoni mwa majaji pale. Kwa hiyo inshallah, shimi alaikum, ni Ramadhani, ni siku ya Jumapili, ni wakati wa fadhila, kila mtu ahudhurie pale ili apate kuisikia Qur'an namna gani inavyosoma, kushuhudia na mwisho kuweza kushajiika. Shukran, jazakumullahu khaira wal afwa minkum.
Ndugu Waislamu, hakuna la kuongeza zaidi tu ya kuruhusiwa tukafanya shughuli zetu, lakini moja ya shughuli hizo kila mtu awe na msahafu wake kwa ajili ya kusoma Qur'ani na sio kwenda kama barazani kupoteza wakati, wakati shetani kashafungwa. Muda huu ukiona kama mtu anafanya maasi, basi kuna hatari ikawa shetani ni yeye. Tukashughulike na ibada na inshallah tutafaulu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu wa rafaqatkum.